Haijakurudisha mchezoni labda?
Jana kunirudisha mchezoni, yani sio kama wale wako mchezoni, wale mchezoni wana uwezo wa kuwa mchezoni, ila kutokana na matatizo yao yanayoendelea huko ndani ndio maana wanacheza vile. Wewe mwenyewe uliona mpira umeanza, wameruhusu kufungwa goli, na mpira waliokuwa wanacheza mpira wa ovyo. Unamwona kabisa Selemani Mwalimu akai katika nafasi yake ya ufungaji. Yeye ndo anatoa pasi, anampa mtu ambao sio sahihi wala sio striker ambaye anasimama kwenye box akafunga. Umeona? Kwa hiyo hao wanaamua wenyewe, na ndio maana anasema kila siku mpira wao wanaocheza ni wa maagizo. Ile ngoma alivyoona hii ngumu, sasa tushafungwa sasa. Huku kuna koendea sasa tutakuja kutolewa, alafu sasa ikawa kazi ngumu. Uongozi tutaweka matatani. Ndio akapigiwa simu. Bwana mechi shindeni. Uko mbele huko kama vipi tutakimbia Yanga lakini tushinde, tuvuke hii hatua. Si umeona kilichotokea? Mwalimu akawa anasimama sehemu yake, kafunga goli mbili. Ukiangalia sasa zile nafasi alizokuwa anapata mwanzo, nafasi alizokuwepo yeye zilikuwa sio sahihi. Nafasi alizopata yeye yuko sahihi na kafunga. Kafunga magoli mazuri kweli. Yaani katika magoli amenifurahisha magoli aliyofunga mwalimu. Yaani magoli safi. Na yale ndo magoli ambayo anafungwaga na mastreka ambao wanakaa eneo sahihi la ufungaji.
Kuna kaneno umekazungumza hapa hapo kabla. Umesema japo tutawakimbia Yanga, na kuna neno kuna kuwakimbia.
Kila tukienda FA lazima Yanga tuwakimbie. Tuliwakimbia kule nani wapi Zanzibar? No, sio Zanzibar. Tulicheza na nani hawa? Na nani? Singida. Tulicheza nao Singida tukajifungisha.
Yes.
Maana sio kusema kwamba tulifungwa kiufundi. Si tulijifungisha, Alisalimu kajichanganya mwenyewe kafanya yake anayotaka, kajifungisha. Tumefungwa magoli matatu nakumbuka ile ilikuwa goli tatu. 3-1 ile nakumbuka. Kwa hiyo hata hii inakoendea si hatuwezi kufika fainali kwa sababu leo anakuonyesha mchezo mzuri, kesho anakuonyesha mchezo mbaya. Unaweza ukashinda mechi zako. Unaweza ukashinda mechi zako. Ile jana si tumetoboa kuvuka hatua kwa sababu si tumetoka kupoteza. Tumepoteza mfululizo. Ile ya jana tungesema tutolewe, pasingekalika pale. Uongozi ungekaa pale. Nani angeelewa?
Ingekuwa balaa.
Wale wote walioenda Arusha wale wote wangeungana. Kila mtu angekuwa na dai pale, kila mtu angeongea. Lakini kutokana na ngoja tuwatulize mashabiki, ndio ile wamecheza mpira. Sio kama Simba wabaya na sio kama wachezaji hawana. Wachezaji wapo wazuri na wana quality. Umeona walichoonyesha. Dodoma alijua kabisa ameshashinda. Kwa sababu mechi iliyofuata tumecheza nao, tulitoka nao 1-1. Haya. Na hilo walishatuwini. Wamecheza, wametufunga. Mpira anaocheza Simba mbovu. Golikipa ndo hamna kitu kabisa. Yaani golikipa ndo anatuangusha vibaya sana.
Kuna haja kumkumbuka Pimpin Kamara sasa hivi?
So kuna haja. Yaani kila ukicheza, kila mechi ukipangwa kucheza, wewe lazima umkumbuke Kamara. Sababu magoli anayofungwa huyo, Kamara huwezi kumfunga. Kama lile goli lile la jana, lile goli la jana Kamara hawezi kufunga. Sababu wewe kama kipa huwezi mikono yote iende kupushi mpira. Yaani mkono mmoja lazima ndio utakuwa na nguvu. Na ule mkono wake mmoja wa kushoto ndio ulikuwa na nguvu, alikuwa na uwezo wa kupunch ule mpira ukasonga mbele au ukaenda huko wapi nje. Lakini yeye kaamua kufanya hivi, kashindwa kuwa na balance. Yaani mtu ukishafanya hivi lazima ukose balance. Laiti angefanya mkono mmoja angekuwa na balance. Lakini kashindwa kufanya hivyo, tumefungwa. Magoli yake yote anafungwa ambayo anaonekana kabisa uwezo wake hawezi kumfikia Kamara.
Hii inaleta maana gani Simba mnaruhusu magoli mengi kwenye nyavu zenu, japo hamfungwi lakini mnaruhusu magoli. Lakini mkikutana na mechi tafu inaweza kawa mbaya zaidi.
Yaani kipa, sisi kipa kiukweli kipa ni shida.
Ni shida.
Sisi kipa hatuna. Kipa yule sisi atatufungisha sana. Yaani yule kipa tusivyojiangalia atatufungisha sana. Sababu yule kipa ukimwangalia huwezi kumpa unani ukasema eti umfananishe na Kamara. Yule Abeli na yule Abeli hujue kipa mzuri. Lakini kwa sababu ni wa kimataifa ndo anaonekana yeye ni bora kuliko Abeli. Abeli ni kipa mzuri. Lakini watu wanashindwa kumwamini, yeye ndo anaonekana sasa hivi kipa namba 1 kwa sababu ya Kamara hayupo. Lakini tungempa nafasi ya Abeli, ni kipa mzuri.
Simba mmekuwa na shida moja, mnapopata ushindi Yale mambo yote matatizo yote huwa mnasahau, mnaanza kusifia baadhi ya viongozi. Hii nadhani inaweza kana ni changamoto inasababisha Simba isiende kusonga mbele.
Sisi bwana, unafiki hatuutaki. Sisi bwana, eti leo ushinde kesho usishinde, sisi habari hizo hatuna. Sisi habari ya kwanza kumnyenyekea sijui mtu ukisema atakukamata sijui usiseni ile, sisi hatuna. Sisi timu ikifanya vizuri upo na sisi, ukikosea lazima tuseme, na wanakosea na tunasema, kwa sababu sio kama timu mbovu. Yaani timu ya Simba ya mwaka huu tofauti na mwaka jana. Simba ya mwaka jana na mwaka huu, Simba hii nzuri. Ukiangalia wachezaji wa dirisha dogo ni wazuri, wana quality na wanapata matokeo kwa muda wote na sahihi kwa muda wote wanaotaka wao. Umeona? Kwa hiyo huwezi kusema kwamba eti labda sijui sisi tunapenda kuwasema viongozi, wenyewe ndo wanataka, wanashindwa kutumia hizi mechi kuzicheza.
Lakini mechi ya jana kuna baadhi ya mashabiki wamesema kwamba ushindi mliopata jana huenda hata ubingwa mkauchukua msimu huu.
Ubingwa wa nani?
Wanavyosema ubingwa,
Ubingwa wa ligi kuu au ubingwa wa FA?
yaani kwamba ubingwa mmoja wapo kati ya FA au NBC.
Hakuna ubingwa wote tunaochukua, tunajidanganya tu. Hakuna ubingwa tunaobeba. Yaani hamna ubingwa tunaobeba sisi, zaidi tu ya furaha tu, Simba akishinda tushangilie basi. Lakini mpaka sasa hivi si wengine tushavunjika moyo, kwa sababu tunajua misimu yote minne Yanga anachukua ubingwa. Siku kama hizi au miezi kama hii au mechi kama hizi zinazoendelea, Simba ndo anapopotea. Na ukiangalia kweli amepotea hapo juzi karibia mechi mfululizo. Haya, sasa hivi tunamkamata wapi Yanga? Point 5 unampata wapi Yanga? Sasa hivi Yanga kaa kwenye fomu. Ukimwangalia yule Pacome kama kazaliwa upya.
Unasema?
Pacome kama kazaliwa upya. Haya, utachukua ubingwa wa nani? Na wenyewe ndo wanaamua mechi hii tucheze, mechi hii tusicheze. Acha tuteseke mpaka miaka 10. Sasa tusemeje?
Simba kinawafurahisha nini? Mnapofikia hatua kama hii, nini kinachokuwa kinasumbua kinawahamisha? Ni uongozi au ni wachezaji?
Yaani wenyewe kwa wenyewe hapo ndani. Kuna mavutano wenyewe wanajua wanayovutana vutana. Na ndio maana paka haya yanatokea. Nakuta leo unacheza hivi, kesho unacheza hivi. Wametuonyesha mpira mzuri ule waliocheza na Yanga. Kumbe wale wanaweza kukaza kucheza na Yanga mpaka akatoka na usuluhu. Lakini wanaruhusu wenyewe kufungwa. Si umeona kilichotokea? Sasa kama kweli wao wako na msimamo wa kutaka kuchukua ubingwa, tarehe 3 wawafunge Yanga. Na mechi zote zilizobaki wasizidondoshe. Na hata kama ukishinda mechi ya Yanga huwezi kuchukua ubingwa, sababu ukishinda pointi 3 unabaki 2, Yanga anachukua. Sasa wewe uombe dua au si tuombe dua Yanga adondoshe. Na aendelee kuwa mbovu na tumuombee awe na majeruhi kama kawaida. Ndio tunaweza tukabeba ubingwa. Lakini ikitokea ndio hivyo, mara 5 hiyo Yanga anachukua. Na Yanga akishafikia hatua hii bado yeye mechi 13 tu nahisi. Mechi 13 hizo akishacheza mechi zake 7 8, sisi huku tushazoea mitindo ya sare mara suluhu, hajabeba. Kashabeba. Japokuwa ana mechi ngumu, ana mechi na Azam, ana mechi na Simba. Yaani mechi zote ngumu, Mbeya City, umeona. Hawa nani hawa sio hajacheza nao hawa. Yaani wengi wengi tu hajacheza nao, lakini huwezi kumpa nafasi Simba kwa sababu mwenyewe ndo hautaki ubingwa. Yeye kama ilikuwa ni pointi 1 ni mtu wa kwenda dama kwa dama. Mpaka tunafika tarehe 3. Yaani ile tarehe 3 sasa pale ndo anajulikana nani bingwa. Sababu ukisha mmoja tukishamfunga zinabaki bado ngapi? Bado 2. Sisi tunakuwa juu, yeye chini.